Huyu ni mtoto wangu, na huyu anaye mwenzake, na huyu ana mumewe, lakini tayari huyu awashirikisha sana tangu ni mwari amchukua huyu, na yule mtoto yule ni wa ndugu yake huyu, aliyemtilisha mimba.
Ehe. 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 Mhm. Ah, ah. Huyu mtoto mchanga.
Huyu mtoto mchanga mwanzo hajaolewa, ni mwari.
Ehe.
Huyu akamchukua ampa ndugu yake. Tukenda nayo hivyo hivyo, mimi nilikuwa sijui, mwanamume kazi zake ni shughuli zake tu. Ikawa kafanyika njia za siri, kabidi aolewe, aje mume mwingine aolewe huyu. Olewa ina maana katoka mtu akaenda akasema, yaani binadamu tayari, majirani walikuwa tayari washajua kwamba huyu ni mjamzito, lakini mimi sijui kinachoendelea. Lakini tayari kuolewa kule, kuzaa, unyoa, akasema hii mimba si yetu. Sawa, wakaja kabla sasa hii mimba si yetu. Huyu bibi huyu.
Biriziki.
We, sasa huyu na maana mtoto ataka cheti. Nikamwambia cheti mimi siwezi kukitafuta, wala siendi kutafuta kwa sababu mtoto simwelewi vipi bwana ni. Sasa wewe mtafute aliyekutia mimba ili upate hichi cheti.
Mhm.
Unaona hapo?
Mhm.
Sasa huyu akapenya penya penya penya, nikamfuata mimi sasa. Kumfuata fuata nikaona kumbe angia nyumba ile pale, basi karudi nyumbani. Akaja naye huyu. Mtoto ni wa kwetu.
Simuonyeshe kwa TV. Njoo.
Mtoto ni wa kwetu hivi na hivi, cheti hapa. Maana nikaja na cheti makusudi.
Mhm. Mhm.
Atoa jina la na ndugu yake hiki hapa.
Simuonyeshe acheze, mwache acheze. Ehe.
Nikaenda kukitafuta cheti.
Mhm.
Sasa yakaisha. Kuisha tukastahimili hivyo hivyo tu. Mimi nilikuwa nataka kesi, lakini kwa vile mtoto kashazaa, kabidi nikaona hamna tena kesi hapa.
Mhm.
Tukamwambia, akaja na mjomba wake, huyo ndugu yake na mjomba wake wakaja nyumbani mwangu, wakasema mtoto ni kweli nafanya mimi, wakakubali.
Mhm.
Na wanamtaka huyu mtoto, kaambia sisi mtoto hatutoi kwa sababu hamjaoa.
Pitia.
Sababu kama ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini tutabakia naye sisi wenyewe.
Mhm.
Hilo tukesha tukatulizana. Tayari anawachukua, kashaolewa, anachukua ndio ndao chake kuwauza, kuwauzisha kwa wanaume. Unaona? Si
Kwa hiyo ina maana ule ujauzito alioupata alikuwa tayari anakwenda naye, anatoka naye.
ujauzito na maana kashazaliwa, kashaolewa kwingine, na maana tayari saa hivi aenda akimchukua huko kwa mumewe, ampigia simu.
Ehe. Ehe.
Hiyo simu kwanza mimi naitaka hapa kama hiyo. Hiyo simu mimi naitaka.
Mhm.
Shona aenda kuwauzisha.
Afanya vipi?
Yuko na dada yake huyo. Awachukua wote wawili, naye na mtoto hivyo hivyo.
Mhm.
Kaolewa Unguja kaachwa, baada ya kuolewa kuachwa, yupo kabakia ni mjane pale nyumbani. Wote wawili aunganya, awachukua apeleka chake. Lakini sasa mimi najulikana pembe zote kwa hii eneo la Wete.
Ndio.
Pemba, labda mkoani. Sasa mimi nafanya kazi kwenye magari hapo enzi hiyo zamani. Nishafanya kazi sana.
Mm.
Unaona? Sasa lakini hanijui mimi vipi.
Mhm.
Naambia nyinyi mtakapokwenda mimi nitapata habari. Jana nilikwenda Chake nikapata habari. Unaona? Nikampigia simu kwa wapi asubuhi. Nilifuata kuitaka ile simu kuivunja.
Mhm.
Mume kaja asema huyu katoka kanambia ndafua. Lakini kashapigwa simu mara 4. Sasa nikamwambia wewe mwenyewe ni mjinga. Hai swala hilo silitaki kwa sababu wewe ndio mume.
Ehe.
Huku nyumbani huku labda ni femia au mamake ndio mpe ruksa.
Mhm.
Lakini sio wamwachia achia wewe mwenyewe.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Kwenda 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 we asubuhi imekwenda shtaki imekuwa sheha. Ukifika kwake iko barua kwamba twende kwa sheha ili kaya kwamba watoto wetu hataki wachukuliwe.
Mhm. Ehe, ndio.
Peleka barua kumbe haiko. Kupigwa simu, mimi ukatuona la kula naacha ng'ombe zangu shughuli zangu sasa hivi wako porini.
Mhm.
Unaona? Nimwambia yule jamaa katilia mafuta nipeleke. Ndio kanileta huko.
Mhm.
Shughuli zangu ng'ombe zangu zapotea kwa kunihangaisha huyu. Na yote chanzo ni huyu. Wewe nilikwambia vipi mimi nyumbani kwangu? Sitaki.
Kuna shida, kuna nini, lakini mimi tokea nifike mwezi wa pili sasa hivi sijawahi kumuona mtu hata mmoja anafanya ombaomba. Wanawake wanabanja kokoto, wanajitafutia riski. Ushanifahamu? Wanawake waenda kilima mwani, wanajitafutia riski. Leo hii wewe unatoka unakotoka Wete, unakuja kuwaomba huku Micheweni. Kwa kweli umetukosea. Tena umetukosea sana sana sana. Tunatakiwa tujishughulishe. Ukisikia Micheweni watu wanabanja kokoto, wanabanja kweli. Mimi naweza nikatoka nikaenda nikakupeleka, mbona wale hawatoki wakenda wakatafuta ombaomba Chake mkoani?
Wamediriki kubanja kokoto. Lakini kwa nini nyie kwa siku mnapata 40,000? Leo mkishapata 40, kesho 40, kesho 40, ni pesa kubwa sana. Itumieni ile pesa muanzishe mtaji, muepukane na hiyo ombaomba. Ushanifahamu? Sivyo hivyo. Mimi nakwambieni kazi hii muiache. Mshasikia? Kazi mufanyeje? Muiache. Tafuteni vikundi muunde, nipo nitakuja kuwasaidia maarifa.